Naliona kundi la watu waliovaa sheti kama t-shirt za rangi ya kijani.
I saw a group of people wearing a shirt like a t-shirt with a green color.
Hao watu walikuwa wamevaa t-shirt za kijani, walikuwa wameshika mabango mikononi mwao, wakawa wakipiga kelele kwa sauti kuu,
Those people were wearing the green t-shirt. They were holding banners, the billboards on their hands, and they were screaming and shouting in a great voice,
na walisema hatumtaki, hatumtaki, hatumtaki.
saying, "We do not want, we do not want, we do not want that person."
Nikaona wakimpitisha kwa siri
And I saw them authorizing one among the candidates in secret, so that that candidate can take a place
mmoja ya mgombea ili achukue nafasi ya ile pembe iliyokuwa imeteuliwa tayari.
of that horn that was already set apart.
Na nikasikia sauti ikisema, njoo.
And then I heard a voice saying, "Come."
So nikawa nimetoka na kuifuata ile sauti,
So I went out and followed that voice,
nikawa nimeenda nyuma ya nyumba ilionekana kuwa ni nyeupe, ni kama White House, na ilikuwa ni nyumba ya kufanyia maamuzi makubwa ya nchi.
and I went on behind the house that was white. It was like a white house, a house that concerns the big decisions for this country.
Na nikaona viti vitano vimeandaliwa, na mfano hivi viti ni kama vile nilivyoviona kipindi cha nyuma
And I saw the five chairs that have been prepared. And the resemblance of these chairs, it is the example that I've shown before
katika unabii uliotaja habari ya nafasi ya wastaafu,
in the prophets that were concerning the people who retired, the army, Freemasons, the men of God, and the great groups of businessmen and businesswomen.
jeshi, Freemason, watumishi wa Mungu na makundi makubwa ya biashara. Baadhi wanaofuatia unabii wanakumbuka. Nikaona vimeandaliwa viti vingapi? Vitano.
I saw the five chairs prepared, and I was told that upon those chairs that you see right now,
Na nikaambiwa kwamba juu ya viti hivi unavyoviona sahi ni nafasi ya wenye mamlaka
these are the positions of people with power
nyuma ya pembe zinazotakiwa kuitawala nchi ya Tanzania.
behind the horns that are supposed to rule the country of Tanzania.
Lakini viti hivi unavyoviona
Now, these chairs that you see,
wamepewa nafasi ya kupitisha
they have been given a power, a chance to authorize
na sio kuchagua.
and not to choose.
Wamepewa nafasi ya kupitisha na sio kuchagua.
They have been given a chance to authorize and not to choose.
Ile sauti iliyosema nami ikanirudia mara ya pili kusema nami, ikaniambia kwa mara nyingine, njoo.
And that voice that spoke to me, it came to me on the second time, telling me for the second time, "Come."
Nikawa nimeondoka,
And then I was taken, and I began to follow that voice.
nikaanza kuifuata hiyo sauti. Well, haya ninayoongea yanahusu sana nafasi ya nchi tunakoelekea.
These words that I speak, they concern the position of the country that we are going on.
Bwana akupe nafasi kusikia kwa makini
May the Lord give you the chance to listen
na utaweza kuombea. So nikawa nimekwenda nikaona kitabu kilichokuwa kimeandikwa yote yatakayotokea mwezi Oktoba.
and you pray for this country. So I went on and I saw a book that was written, all the things that will happen on October.
Akaniambia hapa ndipo mahali
And then he told me that this is the place
ambako nchi ya Tanzania inashikiliwa.
a nation of Tanzania is being held.
Na akaniambia kwamba andika mambo haya
And then he told me, "Write these things,
uwaambie wenye kuomba wasiache kuomboleza
tell the intercessors, tell them the intercessors not to cease weeping for the nation of Tanzania, because go and tell them what is going to happen, and let them remember these words that are saying,
juu ya nchi ya Tanzania, maana nenda ukawaambie kitakacho kuja kutokea, na wayakumbuke maneno haya yanayosema, aliyepitishwa si yule atakayechaguliwa, na atakayechaguliwa si yule atakayeshinda, na atakayeshinda si yule atakayetawala.
the one who has been elected, it is not the one who will be chosen, and the one who will be chosen will not the one who will win, and he who shall win is not the one who shall rule."
Nitarudia tena, kawaambie maneno haya ya kwamba aliyepitishwa si yule atakayechaguliwa.
Go and tell them these words. The one who has been elected, it is not the one who will be chosen.
Kupitishwa sio kuchaguliwa.
Being elected doesn't mean you're chosen.
Na atakayechaguliwa si yule atakayeshinda,
And whosoever that be chosen, he will not be the one who shall win.
na atakayeshinda si yule atakayetawala.
And he who will win will not be the one who shall rule.
Kumbuka focus ni kutawala.
Remember the focus having dominion or to rule.
Kwa hiyo ole wake ambaye
So we woe be unto you that have settled and satisfied with the confirmations
ameridhika na amepata confirmation kwa sababu ya kupitia mchakato wa mambo niliyoyataja yametangulia,
of the process that I've spoken before,
ya kwamba anaweza kupitishwa lakini asichaguliwe, anaweza kuchaguliwa lakini asishinde, na anaweza kushinda lakini asitawale.
that you can be elected but not chosen. You can be chosen but not winning. And you can win but You cannot rule.
Hayo maneno usiyasahau yanayosema kwamba aliyepitishwa si yule atakayechaguliwa, na atakayechaguliwa si yule atakayeshinda, na atakayeshinda si yule atakayetawala, ila Mungu
Do not forget these words. That says the one who was elected is not the one who will be chosen. And he who will be chosen won't be the one who shall win. And he who shall win won't be the one who shall rule. But God
atasimama na atakayetawala.
shall stand with the one who rule.
Hatasimama na aliyepitishwa, hatasimama na aliyechaguliwa,
He will not stand with the chosen one. He shall stand with the
na hatosimama na aliyeshinda, ila atatembea na atakayetawala.
He shall not stand with the one who won, but he shall walk with the one who shall rule.
Bwana akupe hekima ya kuweza kuelewa mambo haya
May the Lord give you the understanding and wisdom to understand this.
in the name of Jesus.
Katika.